Uchumi wa kati wa juu inayoongozwa na viwanda ni lazima kuwa na wataalamu wa kutosha katika fani ya benki, bima, hifadhi ya jamii, uhasibu na uchumi. Hivyo tunashukuru kuwa Chuo cha Usimamizi wa Fedha kwa ujumla na hususan kwa kampasi hii ya Dodoma kimeendelea kutuandalia na kuwanoa wataalamu mbalimbali katika nyanja hizi za benki, za uhasibu na uwekezaji, na wataalamu hawa watasaidia katika kukuza uchumi wa taifa letu la Tanzania. Na tunakishukuru sana chuo chetu kwa kuwa kinasaidia kutimiza lengo hili. Napenda kuwatia moyo na chachu na zile kozi nyingine zinazotolewa katika kampasi ya Dar es Salaam, naomba niwakaribishe pia mzitoe katika kampasi hii ya Dodoma. Tungependa kuwa pia wenyeji wa mkoa huu na mikoa inayozunguka Dodoma waweze kunufaika na elimu mnayotoa katika nyanja mbalimbali zaidi ya hizi mnazotoa kwa sasa. Najua swala la bima bado kwa nchi yetu elimu yake ni ndogo, na ndio maana naposema bima ya afya watu wanaona kama wanatoa mchango kwa serikali, hajui kama yeye ndio atakayetibiwa, anaona kama anaisaidia serikali kuipa pesa. Kisema lipe kodi, hajui kama ndio itakuja kubadilishwa kuwa barabara au hospitali au shule. Kwa hiyo mnakimbizana kila kona kupambana, kwa nini hujalipa kodi halali au kwa nini hujalipa kabisa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Katika taarifa ya mkuu wa chuo hapa ameeleza mafunzo mbalimbali ya kozi fupi ambazo mmeanza kuzitoa kwa wananchi hawa wa kawaida, ambao pia wakizipata huenda itaongeza elimu na maarifa juu ya jambo hili.
Ukipata degree yako hapa lazima ikubalike Ulaya, ikubalike Asia, ikubalike katika nchi nyingine za Afrika na kila mahali. Kwa hiyo kwa kushirikiana na universities za nchi mbalimbali inatusaidia kuhakikisha kwamba viwango vyetu vinakubalika kimataifa, tafiti zetu zinakubalika kimataifa. Kwamba zamani tulikuwa tunajiangalia tu ndani, hapana, lakini sasa hivi tunaenda kimataifa kwa sababu tuna utandawazi. Hata katika ajira sasa hivi tunashindana katika soko la Afrika Mashariki, maana ni ajira huria. Kwa hiyo tunajua hakika kwamba katika maeneo haya hakuna ushindani wa IFM katika maeneo ya mambo masomo ya benki, katika maeneo ya bima, katika maeneo ya uhasibu na maeneo mbalimbali ya IFM haina mshindani. Hebu tujipigie makofi. Maana hivi ni kweli, maana kilianzishwa mahususi kwa ajili ya maeneo hayo. Hata nchi nyingine mbalimbali kwa tunaongea sasa hivi na mkuu wa chuo, wanakuja kuomba IFM wafanyie certification ya program za watengenezee mfumo wa certification ya certificate katika maeneo hayo. Kwa hiyo ukisoma IFM katika maeneo hayo, kwa una hakika kwamba uko katika chuo sahihi.
Zaidi ya kutoa elimu kwa wanafunzi, kampasi hii ya Dodoma imekuwa ikishiriki kwenye shughuli mbalimbali zinazogusa ustawi wa jamii. Hususan kwa mwaka wa fedha 23/24, kampasi imeweza kufanya yafuatayo. Moja, kutoa mafunzo ya muda mfupi ya umahiri katika bima kwa wadau wa bima 37. Mafunzo haya yaliwajengea uwezo wa kuanzisha biashara za uwakala wa bima na kuongeza wigo wa ajira. Pili, kutoa semina kwa wajasiriamali 48 wa Dodoma mjini kuhusu elimu ya fedha na kodi. Semina hii imewajengea washiriki uwezo kuhusu aina mbalimbali za kodi, umuhimu wa kulipa kodi, utunzaji wa kumbukumbu za kibiashara, mbinu mbalimbali za kutunza fedha na uwekezaji. Tatu, kutoa semina ya walimu 33 wa shule za sekondari za jiji la Dodoma kuhusu elimu ya fedha. Mafunzo haya yaliwajengea walimu wigo mpana wa kusimamia mapato na matumizi ya shule zao. Mwisho, kutoa mafunzo ya muda mfupi ya teknolojia ibukizi, emerging technologies, kwa watu wakutubi 12. Mafunzo hayo yaliwajengea wakutubi hao uwezo wa kuendana na mabadiliko ya teknolojia ibukizi.